Sasa huku ni kubwatuka Bwana Siafu, na nitumie mwanya huu pia vile vile kumpa nasaha kama atazikubali Bwana Siafu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban barakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان على بشير النذير وسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Naam, ndugu zangu, nimenuia kuongea kwa ufupi mno, biidhnillahi alkarim, baada ya kupata ama kutumiwa clip ya bwana au kijana mwenzangu huyu anayeitwa Ibrahim Siafu, hadana Allahu wa iyah. Maneno yake nimeyasikiliza clip fupi, imejaa maneno machafu kama ilivyo kawaida yake nadhani, sababu mimi hii ni mara ya pili kama kumsikiliza. Hii ni mara ya pili. Kuna mara ya kwanza ni aliweka sijui kwamba Sheikh Kasim Halali alikuwa apate usingizi kwa huyu. Nikaingia Sheikh Kasim asipate usingizi kwa nani? Nilipoingia kwa dakika kadhaa nikatoka zangu. Sikuona cha maana zaidi ya mtu kubwatuka, maana kuna kuzungumza na kubwatuka. Kaona mtu anabwatuka, hakuna cha maana. Nikasema siku hizi bwana vijana wanatumia kila kile wanachoweza kukifanya kupendezesha mabango yao, na kama nilivyoeleza awali kule katika mazungumzo yangu nilipokuwa naelekeza kwa Bwana Bachu kwamba watu sasa hivi vijana wamepata jura au ujasiri wa kijinga, sawa, na kutafuta namna how to catch a fish, namna nzuri ya kupendezesha ile ndoano yako, kutafuta chambo nzuri kabisa ya kuvutia samaki. Kwa hivyo bango litaandikwa kama wale waandishi wa magazeti ya udaku, litaandikwa bwana hapo, wewe ukiona tuwezi kuruka mpaka ukiingia ukitazama dakika moja ya pili una pumbavu mtupu, unaachana nayo. Lakini ndio ushaona kama viewers wanahesabika kwa mtindo huo, basi itakuwa tayari nao ushafanyaje, ushaingia hapo kwenye viewers ushaongeza. Kwa hiyo sasa hivi ndo kuna huo upuuzi unaofanyika, na ukitaka zaidi wewe weka tu pale radi fulani kwa salafi fulani, na hasa sasa hivi Sheikh Kasim na tena sasa hivi ndo kabisa mtu anaweka na picha, hata kama issue haimuhusu yeye, mtu ataweka picha, sababu ndio ishakuwa hot cake sasa hivi. Weka picha pale, ndo soko lilipo. Maal asafi, na vijana wengi sasa hivi wanapenda hivyo, Waswahili wanaita vichambo. Umeacha radi, sasa watu wanafanya vichambo. Sasa Bwana Siafu sio mtu wa kupigwa radi, wala sio mtu wa kupigwa radi, ni mtu wa kupewa nasaha kama zitafanya kazi kwake, na kuyaeleza maneno au kufanya taaliq ya maneno yake mafupi aliyozungumza, na kuachana na yale maneno machafu aliyotumia, kwa sababu sisi sio jambo letu. Hayo maneno machafu machafu hayo sisi sio jambo letu hilo. Na nitumie mwanya huu pia vile vile kumpa nasaha kama atazikubali Bwana Siafu, ya kwamba mtu haogopwi ama hasifiwi, na haswa akiwa mwanaume, awe mwanaume au mwanamke, si katika tabia sawa sawa, lakini akiwa mwanaume ni mbabi aula. Haogopwi wala haheshimiwi wala niseme kwamba haogopwi kwamba eti kwa kuwa yeye ana mdomo mchafu. Na ukiona mtu anaogopwa kwa sifa hiyo ya mdomo mchafu, basi ni ishara tosha kwamba tabia zake chafu.
Sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ukubwatuka ukawa na mdomo mchafu, hukatazwi kufanya raddi, kwa sababu tukisema hivi, mbona mashehe zenu wanafanya kadha na kadha. Sasa hapa kuna nukta mbili. Mashehe zetu wakiwa wanafanya hivyo, wao ukaona hilo ni kosa, unachotakiwa kufanya wewe ni kuiga lile kosa ama kutoa nasaha, alafu wewe ukawa sasa hujaingia kwenye kosa lile. Hii si ndio jambo la sawa sawa? Si ndio hivi inavyotakiwa? Alafu hao mashehe wetu wakiwa wanafanya hivyo mnavyosema, iwe ni kweli, isiwe ni kulazimisha. Sababu utasikia mtu ukimwambia ehe, wametukana vipi, anaanza kukupa mfano ambao wala si matusi, lakini ana force ionekane kwamba ni nini, ni matusi. Sawa. Sasa huku ni kubwatuka bwana Siafu. Hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna nukuu ya wanachuoni. Basi ili mradi, yani, ili mradi bwana channel inone, channel itazamwe, channel ipate likes, channel ipate comments. Ha? Sasa hebu tumche Allah. Nasaha kwangu na kwenu, sisi tutaondoka hapa duniani, channel zitabaki. Mimi sina channel na uwezo wa kutengeneza channel biidhnillahi alkarim nao, vinavyotakiwa vyote vya kutengeneza channel ninavyo, laptop ninayo, walillahi alhamdu wal minna, tena kubwa tu, ina uwezo mkubwa tu. Ha? Simu nzuri ya kufanya mambo hayo nayo, sababu channel hata kwa simu tu natengeneza. Sasa mimi ninayo laptop, walillahi alhamdu wal minna, kwa naweza kufanya mambo hayo. Ni kupata tu ule ujasiri wa kipuuzi kama wengine, basi naanza sasa, kama aidha kutafuta umaarufu au luqmatul aishi au na vitu vingine, sawa eh? Lakini mimi sina channel. Ndio maana bwana Siafu katika mazungumzo yake akasema mimi hanijui wala hajawahi kunisikia. Ni kweli, sababu mimi ndo mara ya kwanza huyo. Kwanza pia hata maneno yenyewe mimi sikuyaweka kwenye channel kama unavyoweka wewe, sio unaweka wewe mwenyewe, sio sababu ni ya kwako na wewe unajitaja jina utakuwa unaweka mwenyewe nahisi. Mimi sina channel na wala haya maneno sikumtumia mtu ayaweke katika channel yake ya YouTube. Hayo ya kumuhusu Bachu. Sawa, hayo yamewekwa tu. Mimi nimekuja kukuta yamewekwa na si jambo baya, sawa. Sawa bwana eh? Ehe. Kwa hivyo ninachotaka kusema watu tumche Allah. Hizi channel zitabakia. Sasa ikiwa channel zako umejaza maneno machafu, maneno hayana mbele wala nyuma, sasa inakuwa ni mtihani. Lakini ukikumbuka kwamba bana kuna siku utaondoka hapa duniani na channel yako itabaki, basi inabidi utanabahi na ujirekebishe. Unataka kufanya raddi, unaweza kufanya raddi, ilmu unayo, unafahamu unachokizungumza, una nukta za kielimu, zungumza kama kweli jambo hilo linatakiwa kufanyiwa raddi, zungumza kwa ilmu na kwa haki, hukatazwi. Kama unataka kutanabahisha jambo ukafuata ile miongozo sawa na masharti yakatimia, basi fanya. Ha? Kwa hivyo hatusemi au msiseme kwamba mbona mashehe zenu sijui. Kama ni makosa wewe usifanye makosa, rekebisha makosa. Alafu hayo makosa yawe kweli ni makosa basi, sio ya kuforce kulazimisha. Kwa hiyo hizi ilikuwa ni nasaha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana nataka niongee haraka haraka sababu hamna jambo la kutuchelewesha hapa tukarefusha mazungumzo biidhnillah. Haya mambo yote alizungumza Siafu, ukiachana maneno machafu machafu aliyoyaweka, ambayo mimi wala sitoyagusa maneno yake machafu. Katika nukta zake alizozigusia hakuna jipya. Mapya hapa ni haya matusi hapa na maneno machafu, shika adabu yako, sijui na nini, maneno ya namna hiyo. Lakini kama ni nukta, hakuna nukta ya msingi hapa, sababu hizi nukta ukizitazama kama kweli unafikiria na unaacha ushabiki, utaona ni kama mtu amelala hivi anajitekenya, anacheka, afu anasinzia, akiamka anajitekenya tena. Mwanzo anasema hivi, mwisho anakubaliana na mimi, mwishoni kabisa anakataa, anarudi. Sasa la hakadha.
Sasa ni mtu ambaye anajitekenya anacheka mwenyewe, hakuna jambo lolote linaloitwa radi hapa. Kwa hiyo sio mtu wa kufanyiwa radi, ni nasaha tu kupewa na kurekebisha yale mazungumzo yangu ambayo yeye ameyachafua, ambayo sasa itakuwa ni kama taaliki tu biidhnillahi alkarim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah, muogope Allah popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha jambo baya, jambo ovu ulilolifanya, fuatisha jema. Tamhuha, lile jema litafuta lile ovu ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na tangamana na watu, changamana na watu kwa tabia nzuri, kuwa na tabia njema. Maneno kubwatuka bwatuka, maneno pengine kuna haki unaweza ukazungumza, lakini unabwatuka, mineno michafu ya nini? Kama nilivyosema, mtu huogopwa kwa ilmu yake, huheshimiwa kwa ilmu yake. Bwana yule ukimgusa yule atakuingiza kwenye kitabu hiki, atakupa hoja hii, atakulotolea aya hii, atakupa hadithi hii, atakushereheshea hivi. Ilmu anayo, ukimgusa bwana huyo umejiandaa. Watu huogopwa kwa ilmu zao. Ukiona wewe unaogopwa kwa domo chafu, ni ishara ya tabia mbovu na wala si jambo la sawa kwa Muislamu. Achilia mbali Muislamu, hata mtu wa kawaida tu mwingine ambaye anajiheshimu hawezi kuwa na mdomo mchafu mchafu, hata kama akiwa kafiri. Anayejiheshimu hivi, ana heshima zake mwenyewe, anachunga heshima zake, hawezi kuwa mtu mwenye mdomo mchafu mchafu, unless otherwise awe ni wale wa mitandaoni huko ambao wao wanapata hela kwa kupitia kazi hiyo, wenyewe wanaita kuchambana. Wanaume hao, lakini wana kazi hizo za kuchambana, huyu kamchamba huyu, huyu kamchamba huyu, basi bwana unaingiza kipato. Labda iwe sasa umeamua kufanya hivyo, lakini kwa sura ya dini, unaingizia kwenye dini labda, wa ila basi badilika, badilika. Hizo ni nasaha, ukizifanyia kazi sabiha wa ni'ma, ukizikataa basi tunakuombea Allah kuongoze na tuongoze na sisi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nukta hii, wala sitaki kurefusha mambo haya tabia njema, hata ukichukua tu Riyadhus Salihin, Riyadhus Salihin utazikuta hadithi hizi na vitabu vingine maraji na maswadir, utakuta mambo haya.